Za saizi.
Salama.
Vipi hali?
Poa.
Naona umewaka kinoma.
Na kawaida tu, mambo madogo sana haya kwa Lucy Bridal. Unajua Lucy Bridal ndo kila kitu. Kwa hiyo kuanzia juu mpaka chini nimevalishwa na Lucy Bridal.
Kweli?
Yeah.
Da, amejitahidi sana. Sio amejitahidi, amekupatia.
Asante.
Pongezi kwake.
Asante.
Lakini watu wanajiuliza mbona mama malikia wetu mbona hapendi kubaki nyuma? Atosheki kwa nini?
Hapana, nabaki nyuma. Hata ukiangalia leo katika tuzo, yani mimi nimeingiza tuzo za filamu, lakini filamu ambazo niliweza kuwapush wasanii wangu wa kutoka Empire Lokoma ili waweze kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo mimi nakuja hapa ni kama kuangalia zile tuzo, lakini mimi sikuweza kushiriki.
Okay. Watu wanasema wewe, yani wewe ni mwalimu. Haujaanza jana, muda mrefu sana, unawafundisha vijana wengi sana pamoja na kundi lako. Wengi wanalifahamu. Lakini unaposema kwamba kushiriki, watu wanaweza kujiuliza kwa nini, kwa nini? Hebu tuambie kwa nini hukutaka kushiriki?
Hapana, niliamua, nimecheza katika hiyo movie ya kwanza, niliamua niwape wasanii wangu pia ili kesho na kesho kutwa tuwe na kina Johari wengi zaidi.
Kabisa. Watu wanajiuliza Johari bwana azeeki.
Hapana, mbona sasa hivi nimezeeka? Nimezeeka.
Leo ni siku yenu bwana, siku nzuri.
Asante, tunashukuru.
Tena Red Valentine Day ndo leo, lakini watu wanakuona uko peke yako. Kwa nini?
Nitakuwa bado sijapata huyo. Valentine wangu sijapata, natafuta. Kwa hiyo siku nikimpata next time, hamna, Mungu akipenda nitakuja naye.
Sure.
Yeah.
Mbona kama watu waamini hivi?
Kwa nini wasiamini? Mimi si ndo nimeongea.
Unawaambia nini hasa watu ambao wako tayari kuja kwako?
Mimi nawaambia tu kwamba kwanza, cha kwanza nawashauri wasanii zangu kwamba tufanye kazi. Pia nawashauri wasanii ambao wameweza kuingia kwenye tuzo kwamba mpaka kufika hatua hii pia wewe ni mshindi, hata kama hutopata tuzo umepambana. Lakini kingine mimi siwakatishi tamaa kuambia kwamba tupambaneni jamani, tufanyeni kazi, na tuzo ni kama chachu ambayo imeletwa katika kazi zetu.
Watanzania wengi wanazoea kusema kwamba sasa hivi tunzo wanapeana tunzo.
Hapana, hamna kitu kama hicho.
Hebu una lipi la kuambia sasa wale ambao wasanii wa sasa hivi, tukiachana na nyie, kwamba wakiingia mara moja mara mbili anakata tamaa, lakini nyie mmekomaa nayo mpaka leo hii?
Napenda kuambia kwamba safari ya sanaa ni ndefu sana, kwa hiyo mtu asikate tamaa, yani wakomae mpaka kieleweke.
Happy Valentine Day.
Asante sana na kwako pia.
Asante.
Ndio.
Naona umependeza sana.
Asante.
Lakini hujapendeza peke yako bwana hapo.
Hata wewe pia umependeza.
Upo na kitu ambacho wanasema kitu roho inapenda.
Kwa kweli hii ni tuzo, na tuzo hii nimeipokea kwa niaba ya baba yangu, rafiki yangu. Ana majina mengi sana kwangu, ila nikisema hayo tu yanatosha. Mzee Abdalla Mkumbila aka Muhogo Mchungu.
Hongera sana.
Asante sana.
Vipi unajisikiaje hasa baada ya kuona vijana wengine wanapochukua tunzo kama hizi?
Mimi nafurahi sana kwa sababu inaonyesha kwamba kazi yetu ya sanaa inathaminiwa, inakubalika na inapokelewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Tuzo ni ishara ya kukubalika. Wazungu wanasema acknowledgement. Kwa hiyo mtu anapoikubali kazi yako, ina maana ameona mchango wako kwenye jamii, kwenye kile unachokifanya. Kwa hiyo ni jambo la faraja sana mtu anapokuonesha kwamba tunakubali unachokifanya.
Okay.
Ndio.
Kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho ukipendi na ni kitu gani unachokipenda hasa kwenye uandaaji wa tunzo hizi?
Kwa kweli siwezi kusema mengi sana kwa sababu kiukweli mimi sijapitia mchakato mzima ili niweze kudadavua kwamba kuna hiki napenda, hiki sipendi. Kama alivyosema hata yule mtangazaji, sikuwepo nchini kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo hata nilipokuja na hapa pia mimi nimekuja kumwakilisha babangu kupokea tuzo hii. Kwa hiyo kuna michakato mingi bado sijaifuatilia na kuifahamu kwa kina. Kwa hiyo siwezi kusema sana, ila nitakapokaa na kudadavua siku nyingine naweza kusema.
Okay.
Ndio.
Neno moja kwa mashabiki wa mzee Muhogo Mchungu, maana anafuatiliwa sana. Mashabiki zake na wenyewe wana happy kwa leo baada ya kuona ameshinda tunzo hii.
Kwa kweli baba yangu, baba yetu kupewa tuzo ya heshima ni kitu kikubwa sana, kwa sababu amefanya kazi ya sanaa kwa miaka mingi sana.
Kabisa.
Kwa sababu mimi nimeingia kwenye sanaa nimemkuta.
Okay.
Mimi nikiwa msichana teenager mpaka leo nimekuwa mtu mzima bado yuko pale. Kwa kweli anastahili sana kupata tuzo hii.
Heshima yako mamangu.
Marhaba.
Leo tumeona kabisa, tumefurahi kwanza kukuona hapa siku ya leo, japokuwa hukupenda kubaki nyuma. Vijana wengi, unajisikiaje hasa kuona yani kizazi cha sasa hivi kinapopanda mbele kwenda kuchukua tunzo? Moyo wako unajisikiaje?
Kwanza mimi kila naipokea naona kama nimepokea mimi. Kwa hiyo nafurahi sana, nafurahi pamoja naye. Kwa mfano kama alivyochukua Shamila pia nimefurahi sana. Kwa hiyo kila anaichukua naona kama ninachukua mimi. Kwa hiyo mimi niko pamoja nao na nashukuru. Na napenda kizazi kizidi kunyanyuka kwa sababu kila baada ya muda kuna vitu tofauti, kuna watu tofauti, kuna era tofauti. Kwa hiyo ni vizuri wengine wakiendelea kupata na sisi tunafurahi pamoja nao.
Tuzungumzie kuhusiana na waandaaji wa tunzo hizi. Wengi wanasema kwamba wanapeana. Unawazungumziaje hasa wale ambao wanalalamika baada ya kushindwa kuchukua?
Kiukweli kwa sababu sijawahi kuwasikia wakilalamika, kwa hiyo siwezi kusema sana. Laiti ningemsikia hata mmoja wapo analalamika nikamuuliza kwa nini unalalamika, angeniambia ningejua sababu. Lakini kwa hiyo sitaweza kusema kitu kwenye hapo.
Umejisikiaje usiku wa leo kuwepo hapa?
Mimi nimefurahi kwa sababu kwanza ni Valentine, imekuwa ni mtoko wa Valentine. Nimeshukuru kwa kweli.
Kabisa.
Nimeenjoy. Yeah.
Pia tukimalizia mamangu kwamba unawashauri nini hasa vijana wa sasa hivi? Kuna wengi wanavunjika moyo, kuna wengine wanatamani kusonga mbele, lakini wengi sana wanajiuliza hawajui wataanzaje kufikia hapa mlipofikia nyie. Una lipi la kuwashauri?
Wanaovunjika moyo watafute gundi waunge. Lakini wengine waendelee kupambana. Maisha ni kupambana kila siku, wapambanie ndoto zao na Mungu atawajalia inshallah.
Asante. Humo ndani tumekuona kidogo ume celebrate kidogo. Ni kitu ambacho tumependezwa kuona kabisa umechagua.
Nimechagua nini?
Kuna muda nimekuona hivi umechagua ngoma ya kisasa kwa kucheza. Ilikuwaje mpaka umechagua ngoma ya Diamond tena ya juzi tu hapa ukashindwa kuchagua wakati uliopita?
Jamani, sasa si ndo wimbo uliotoka sasa hivi. Ndo tunafurahia, ndo vijana wetu wanafanya kazi nzuri, lazima tuwafurahie na tuwasherekee pia.
Okay. Kwa kumalizia, ni kitu gani unachokipenda kwenye tasnia ya filamu?
Mimi napenda filamu, napenda kuigiza, ni kazi yangu toka mdogo. Kwa hiyo ndo kitu pekee ambacho kinanifurahisha.
Kwanza kabisa, habari za wakati huu na Happy Valentine Day.
Nzuri na pia nashukuru sana.
Tunaona kabisa leo ni siku yenu muhimu sana, siku pendwa sana pia tena ni siku ya Valentine Day. Kwanza tuanzie hapa hapa Valentine Day, tunakuona uko peke yako. Kwa nini?
Mimi kwa kipindi hiki mapenzi kidogo nimeyaweka pembeni kwanza. Natafuta hela kwanza. Kwa hiyo labda nijipe mwenyewe Happy Valentine Day.
Unawaambia nini hasa wale ambao wanasherehekea siku yao wakiwa na wapenzi wao kidogo?
Wao waendelee kwa sababu kila mtu anatamani awe na mtu ambaye anaheshimiana naye, mtu ambaye anathamini harakati zake na ambaye anathamini kila hatua ambazo zinakuwa ni kwa ajili ya upendo. Kwa hiyo waendelee kwa sababu ni sehemu mojawapo ya upendo. Kila mtu anatamani angepata mtu wa kufanya naye hivyo vitu, lakini inapofikia muda unakaa pembeni. Kwa wao waendelee.
Okay, tukiachana na siku ya wapendanao, tuzungumzie kuhusiana na tunzo za filamu. Watu wengi wanasema kwamba hizi tunzo bana, utaratibu wao ni mbovu, utaratibu wengine wanasifia utaratibu ni mzuri. Wewe kwa maoni yako una lipi la kuzungumzia nani waandaaji wa tunzo hizi?
Unajua kwanza kabisa watu wengi ambao wanakuwa wanahitaji hizi tuzo, kila mtu anapoingia kwenye mashindano anatamani kwamba yeye ndo achukue tuzo. Kwa anapokosa rahisi sana kulalamika. Mimi binafsi nishawahi kugombea tuzo nikajifunza kitu sana. Unajua unavyokuwa unaingia kwenye mambo ya tuzo unakuwa unaamini kwamba hii tuzo mimi lazima nichukue. Unapoikosa mambo yanakuwa mengi. Ila kiukweli utaratibu wa tuzo hizi sijazifuatilia sana, sijajua kama kuna ubaya au hakuna ubaya.
Okay, wewe ni moja kati ya waigizaji na pia tena umekuwepo katika uandaaji wa tunzo. Vipi unajisikiaje hasa ukiona vijana wenzio wameenda kuchukua tunzo? Moyo wako wewe una feel kitu gani hasa unapoona wenzio wanapopata nafasi ya ushindi kwenye tunzo kama za hizi?
Moyo wangu unanifanya kwa mimi binafsi nikiona hivyo, kwanza inanipa nguvu na imani. Ukifanya kitu kikubwa wataona aibu kukunyima tuzo wenyewe. Yaani hata kama mtu ana nia kukunyima tuzo, kile kitu kikiwa kikubwa ataona aibu kukunyima tuzo. Kwa mimi binafsi inanifanya niongeze juhudi ya kufanya kitu kikubwa zaidi.
Kwa sababu hapa nimekuja kwa sababu ya tuzo moja ya My Son. Kuna filamu yetu inaitwa My Son, nimecheza na Isalito ambayo ndio imeingia kwenye tuzo.
Yeah, naijua.
Uzuri wa ile kazi nijua kabisa lazima itachukua tuzo mbalimbali na imetoa wasanii, kuna tuzo kadhaa zimepatikana kwa filamu hiyo. Kwa kitu kikubwa, kitu kizuri ndio kinakufanya upate tuzo.
Okay.
Ni hivyo tu.
Lakini wewe ni moja kati ya watu ambao wanafanya poa sana kwenye hii game. Kiasi kwamba wengine huenda labda kwa mtazamo wao, kwa muonekano wako sasa wanaweza kajiuliza kwa nini kulingana na engo unayoigiza hawakujaribu hata kugusia kwenye hizo nafasi za tunzo za siku ya leo.
Mambo ya tuzo yana mengi sana, ndio maana watu wengi wanalalamika sana. Kwanza unakuta tuzo zimeandaliwa afu kuna watu maalum walishaandaliwa zile tuzo. Kwa hiyo unakuta nyie mmeingia tu kujaza wingi. Unaweza ukaingia kwenye mashindano ya tuzo, lakini we sio miongoni mwa watu ambao wamepangiwa kuchukua tuzo. Kwa mimi nishai kugombania tuzo sehemu fulani, nikaona filamu ambazo zimechukua tuzo ni filamu ambazo hazikustahili tuzo. Kwa binafsi nikajifunza kitu kwamba kwanza kwa mimi binafsi wala tuzo mimi sizishobokei.
Au ndio ile kabisa watu wanasema hawataki kulingana na mfumo wao kuwa mbovu kiasi kwamba ukija ukiangalia wai Lamata kila tunzo tumeona 2021 Mbeya walikuwa tena Lamata. Yaani tuseme Lamata anaendelea kuwa na mfululizo wa ushindi kwenye kila tunzo, lakini kuna wasanii wengi kibao wanafanya poa, lakini list tu ya movie zao hazipo. Tunaona kama akina Irene Uwoya wanaendelea kufanya poa sasa hivi, akina Ezekiel ni wakongwe pia, lakini bado hawajatajwa kwenye tunzo ya aina yoyote. Au hiyo ndo sababu ya watu wengi kulalamika kwamba hizi waandaaji wa tunzo hizi kwamba hawana utaratibu wowote na tunzo zao ni mbovu kiasi kwamba hawazipendi.
Tuzo zina mambo mengi, tuzo zina watu wao. Yani kama haupo kwenye mfumo fulani, yani kuna mfumo lazima uingie.
Okay.
Yani kuna mfumo, ukiwa nje ya ule mfumo wao ambao wao wameupangilia kwamba sisi tunahitaji mtu awe kwenye mfumo huu. Yani mfumo, nikiongea mfumo, yani kuna upana, lakini kwa kifupi tu kuna mfumo.
Okay.
Yani mpaka uwe ndani ya mfumo ndio unaweza ukaingizwa kwenye tuzo na ndio unaweza ukapata tuzo. Kama upo kwenye mfumo, hata kazi yako iwe kali vipi, japokuwa ikiwa kali sana watashindwa kukuzuia, yani wataona aibu.
Kwa itabidi wakupe hivyo hivyo.
Yani watakupa, lakini ni lazima pia kitu kiwe kali sana sana sana.
Okay, unawazungumziaje hasa wale walioshinda usiku wa leo tunzo zao?
Walioshinda endelee kujipongeza, lakini najua kuna ambao wameshinda lakini hawakuamini kama wameshinda, kwa sababu kuna mtu kabisa anaona mimi nimechukua tuzo lakini sikumzidi mtu fulani. Yani mtu fulani ndo anastahili hii tuzo lakini nimechukua mimi. Kwa hiyo wasilewe, yani kama watalewa wakajiona kama wao ndo wana uwezo mkubwa, ipo siku mambo yatabadilika. Itakuja kutokea kwamba aje mtu wa haki ambaye atatamani kitu kifanyike kwa haki. Watu inaweza ikafikia siku watu tukakimbiana kwa sababu aliochukua tuzo asione kama mimi mkali sana, mimi mkali sana. Umeona, wakali wamo, sio kwamba wote sio wakali, ila kuna wengine ambao wamechukua tuzo na hawana ukali.
Okay. Hapo umezungumzia kuhusu mfumo. Hebu tuzungumzie hapo kidogo kuhusu mfumo. Hiyo ndio sababu ya Lamata kila tunzo anatajwa?
Lamata sijui kama hiyo ndo sababu, lakini Lamata yupo ndani ya mfumo. Angalia vitu vingi vinavyoendelea, ni anajihusisha sasa. Yani mfumo lazima uwe nao karibu. Yani hapo sikutaka kuongea hivyo, lakini mfumo make ndo hivyo, yani uwe karibu sana. Yani usijitenge alafu kasubiri kwamba kazi yako ndo iende kuchukua tuzo.
Okay.
Hapo utafanya kazi lakini hamna kitu.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanapenda kabisa kazi zako na wanaendelea kukufuatilia kabisa kwenye game zako zote zile.
Naomba tu muendelee kunisapoti akaunti zangu zote, Mpalianda Mpalianda, Mjeshi Kasoro Gwanda, nusu mtu nusu mzimu. Ukiandika Mpalianda Mpalianda Instagram, TikTok, YouTube na sehemu zote utakuwa umenisupport sana.